Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema wakati umefika kwa uongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi kuwapatia mafunzo wafanyakazi yatakayowajengea uelewa wa kuzifahamu vizuri sheria za utumishi, haki, wajibu pamoja na kujua stahiki zao. Ameyasema hayo ofisini kwake Vuga wakati akizungumza na uongozi wa ZATUC kwa lengo la kujadili mambo mbalimbali yanayohusu serikali pamoja na vyama vya wafanyakazi.
Mheshimiwa Rais amerahisisha hivi vitu. Sasa lazima na wafanyakazi na wao kuna haki na wajibu. Hili jambo huwa mnalizungumza sana. Moja linatakiwa litekelezwe, lakini jingine halitakiwi litekelezwe. Haya ni watoto pacha. Lazima wafanyakazi sote tufanye kazi kwa mujibu wa utaratibu ulivyo. Leo hii ukiingia mawizarani mwetu humu, ukitaka watu walalamike, mtandao ukatike. Ukatika tu mtandao, utasikia malalamiko kila pahala. Simu zao watu hawapati kuchati. Lakini muulize mfanyakazi, asubuhi hadi jioni amefanya kazi gani? Ametumia masaa mangapi kufanya kazi? Hivi vitu lazima tuwekane vizuri na vyama vyetu vielekeze huko. Serikali sisi tutatimiza wajibu wetu, lakini na sisi wafanyakazi pia tutimize wajibu wetu, kwa sababu haya tukiyafanya, serikali yoyote inakuwepo madarakani kwa ajili ya kuwahudumia watu, wananchi. Sasa tusipofanya effectively hii, hatutafanikiwa. Kwa hiyo haya tunapaswa tuyajenge pamoja kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi ningependa sana kwa kweli mashirikiano ambayo mmeonyesha ni makubwa, na mimi niwahakikishie kwamba serikali yetu itaendelea kuunga mkono juhudi hizi za vyama na zile changamoto ambazo zinajitokeza, tuko tayari kukaa pamoja kuzitatua kwa pamoja. Stahiki zote ambazo zinastahiki, mishahara, posho, madeni, hili kwa ujumla wake naamini tumelifanya vizuri. Hata kama ziko changamoto ndogo ndogo ambazo inawezekana hazijakamilika, lakini kwa kweli idara yetu, wizara yetu ya utumishi wa umma imelisimamia vizuri. Nasi tumekuwa mstari wa mbele kila wakati, na Mheshimiwa Rais amekuwa akitusisitiza sana juu ya haki hizi, na tumekuwa kila wakati tukiangalia maslahi ya taasisi hizi na kuona tunafanya marekebisho yapi. Kuhusu madaraja haya, Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwenye maeneo haya. Ameshatoa maelekezo kwa utumishi kuja na waraka ambao utaeleza kwa ukubwa wake namna gani utaratibu wa kiutumishi, namna ya kupanda madaraja mpaka mtu anafikia katika ngazi zinazostahiki.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi ZATUC Ndugu Hamisi Mwinyi Mohamed ameishukuru serikali kwa kuendelea kuzifanyia kazi changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyakazi na kuzipatia ufumbuzi, jambo ambalo linazidi kuongeza ari na hamasa kwa wafanyakazi.
Na tuliwasilisha kwako vile vile kuhusu suala la uundwaji wa tume ya utumishi wa walimu, jambo ambalo kwa taarifa tulionayo serikalini inaendelea kufanyiwa kazi, wakati wote linaweza likapatiwa ufumbuzi. Tulikuwa na changamoto ambayo nayo tunaendelea nayo hii ya kutoheshimiwa uhuru wa kujiunga pamoja. Uhuru wa kujiunga pamoja upo kwa mujibu wa mikataba ambayo nchi zimetia saini, lakini vile vile ipo kwa mujibu wa sheria zetu. Sheria namba 1, sheria namba 11, sheria namba 5, sheria namba 8, zote zimeeleza kuhusu uhuru wa kujiunga pamoja. Lakini Mheshimiwa Makamo, kuna changamoto kubwa katika taasisi za serikali kuvikubali vyama vya wafanyakazi, kuvipa fursa ya kufanya shughuli zao, kuzipa zile haki zake za kisheria. Na tumepata changamoto hata kwa mujibu wa sheria, hata hizo kuvishirikisha katika maamuzi. Lakini kuna sasa hivi tumepata changamoto hata zile ada zao ambao wanatoa wafanyakazi zina changamoto kupelekwa katika taasisi zao, na hili niseme linaendelea kwa sababu kuanzia mwezi wa pili limekuwa tatizo kubwa sana.
Hadija Haji, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.